Kisugu, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Sasa hivi mashabiki wa Simba wanamuita mzee wa Zandani eh? Baada ya mzee wa Kudere wa Wasafi, sasa hivi tunaye huyu ni kwa ajili ya mashabiki. Mzee Kisugu, mambo vipi mzee?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama katika viwanja hivi vya TTC Sigara kwa jina maarufu Gwambina. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kukutana nanyi tena pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Msimu umeisha. Hakika ulikuwa ni msimu wa namna yake. Tumesaidiana waandishi wa habari, nyinyi mashabiki, viongozi, wachezaji kuhabarisha Watanzania kuhusiana na mpira wetu. Karia amekiri na kutupongeza waandishi, lakini pia ametuambia kwamba tuwe tunakosoa kitaratibu ama tujue namna ya kukosoa, kwa sababu hata wao pia binadamu, maanake huenda pia wakawa wanakasirika kwa namna ambavyo tunapokosea. Na pia ametupa maua yetu kwa kazi kubwa ambayo sisi tunaendelea kuifanya. Unaunga asilimia ngapi ya Karia kwa kile ambacho amekisema kuhusiana na wakosoaji ambao ameona si vibaya, si vizuri kuwazungumza hadharani ama kuwataja katika hafla kama ile ya utoaji wa tuzo?
Kwanza lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais Karia, amefanya kazi kubwa kwenye football ya Tanzania, lazima tumpe maua yake. Huo ni kiukweli kwamba ukiangalia sasa hivi Tanzania tumelikuwa ligi ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Hii maana yake nini? Hii maana yake inaonyesha namna ambavyo TFF walivyojipanga, wameweka mikakati mizuri, wameweka mipangilio mizuri ili kuhakikisha kwamba tumekwenda kupata ligi bora. Ligi bora haiji tu kwa sababu ya maneno. Ligi bora inakuja kwa sababu ya mpangilio na utaratibu uliowekwa na chama cha mpira. Matokeo yake wenye shirikisho la mpira barani Afrika wanashawishika, wanakuwekeni kwenye numbers kuona kwamba sasa Tanzania ina ligi bora. Lakini nirudi katika swali lako kwamba unasema unazungumziaje baada ya yeye. Kwanza lazima nikiri kwamba hakuna mwanadamu aliyekuwa na mapungufu. Kila mwanadamu ambaye unamuona mbele ya macho yako lazima ukiri kwamba kuna mapungufu anayo. Kwa hiyo Rais Karia kama amekiri na kukwambieni waandishi wa habari mna haki ya kukosoa, na kweli mna haki ya kukosoa, lakini nendeni mkakosoe yaliyokuwa ya msingi, nendeni mkakosoe yale ambayo yanastahili kukosolewa, lakini sio mnakwenda kukosoa kwa sababu mna interest zenu na kuna nafasi ya kukosoa ndio mnakwenda kukosoa. Ukosoaji ambao aliozungumzia Rais wa TFF Mheshimiwa Karia, ule ambao unapaswa, una haki ya kuzungumziwa. Example, nitoe tu mfano ambao uliokuwa hai. Juzi nimemsikia ndugu yangu akangu Jemedari Saidi akikosoa kuambia kwamba TFF mmekwenda kufanya shughuli kwenye hema, Banda la video.
Banda la video.
Ule ukosoaji wake naamini kwamba kwangu binafsi lazima niseme, sina sababu ya kuficha, haukuwa msingi wa ukosoaji. Nilikuwa nimefanya research, nimejiridhisha FIFA wameshawahi kufanya hilo jambo, nimefanya research nimejiridhisha CAF wameshawahi kufanya hilo jambo. Na hivi sasa vyama vikubwa duniani vinajaribu kufanya mambo yako katika open space.
Hata Ikulu tulizinduliwa Dodoma.
Na kwa mujibu unaniongezea hata Ikulu tulikwenda kuzindua Dodoma. Kwa nini nimemtaja Jemedari na kutoa huu mfano? Si ndio? Mfano wa pili, leo nimeona andiko lake aloandika kaka yangu, namheshimu sana, lakini najua binadamu pia sehemu ya kukosea ipo na yeye sehemu ya kukosolewa ipo. Kama alivyokiri rais wa TFF, tuna haki ya kukosolewa na sisi tuna nafasi ya kumkosoa Jemedari Saidi. Nimeliona kwenye andiko lake anasema haiwezekani beki bora Shomari Kapombe mwenye takwimu sahihi asiitwe kwenye timu ya taifa. Leo namkosoa kwa sababu mwenye mamlaka aliyepewa na timu na shirikisho kusimamia timu ya taifa, nani aingie kwa upande wa wachezaji, nani atoke, ni kocha wa timu ya taifa, ni mwana taaluma, nchi imempima ikamkubali, na ndio maana ikaamua kumlipa. TFF wakamkubali, ndio maana wakaamua kumleta. Waliamini ana uwezo mkubwa la kuwasimamia taifa lenye watu zaidi ya milioni 60. Leo kuto kumwita Shomari Kapombe sio sababu ya kukosoa. Twende tukakosoe kama limekosewa. Maana yake tukakosoe, tukiona mwalimu amepanga kikosi, timu imekwenda kufanya vibaya, tutamwambia mwalimu tunahisi kwamba sababu ya kukosa vibaya kwenye beki ya kulia fulani hujamwita. Leo unamwambia huyu fulani aliyeitwa sio sahihi, kwa nini fulani kaachwa? Timu ya taifa ikaenda ikapata matokeo ambayo ina imani kwamba tunakwenda kupata matokeo tarehe 18. Anaweza nini akasimama mbele ya Tanzania akatuambia? Kwa hiyo nimpongeze sana Rais wa TFF aliposema tuna haki ya kukosoa, twendeni tukakosoe ya msingi.
Tuzo ya beki bora ndio imekuwa ikipigiwa sana kelele. Wengine wanasema Inonga, kuna wengine wanasema Dickson Job alideserve, wengine Shomari Kapombe, kadha wa kadha. Kwako unaamini Dickson Job ana deserve kuwa beki bora wa NBC?
Ya, ana deserve.
Kwa sababu waliopewa madaraka na mamlaka, kamati ya tuzo ndiyo iliyemchagua. Unajua shida ni kwambia Watanzania, tuna shida moja Watanzania. Asilimia 99.9.9 Watanzania wote wajuaji. Si ndio? Leo muulize kanuni ya beki bora alichaguliwa kwa sababu ya kanuni ipi? Yeye hawezi kujua. Maana yake waliomteua ndio wanajua kanuni walizozipanga. Sisi wasikilizaji tunatakiwa tuwaheshimu kutokana na kanuni zao ambazo walofanyaje, walizoziweka. Si umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo niwapongeze sana kamati ya tuzo. Baada ya kupewa hili jukumu, wakaweka utaratibu wao, wakaweka kanuni ambazo wao wameziona hizi ndio zinastahili kwenda kufanya machaguo. Kwa hiyo kwangu binafsi ukiniuliza kuhusu swala la beki bora, kwa nini kateuliwa Job, nawapongeza kamati kwa sababu kamati wameona kwamba katika vigezo wametimia, na ndio maana Job akachaguliwa kwa beki bora.
Sawa. Turejee kwa wananchi Young Africans ambao wameachana na kocha Nasreddine Nabi, pia wameachana na kocha wa magolikipa Milovan ambaye aliwahi pia kufanya kazi Simba. Stories zinasema wanamleta Pitso Mosimane, ndio maana wakaamua kufungua milango ya shukrani na ya kwaheri kwa Nasreddine Nabi. Unaiona nafasi ya Pitso Mosimane na unamzungumziaje kocha Nabi na una ushauri gani juu ya wananchi Young Africans?
Kwanza katika dunia haijawahi kutokea ndoto ikawa ya kweli. Haijawahi kutokea ndoto unaota unaendesha Land Cruiser asubuhi ukakuta gari yako uani. Unapozungumzia Pitso Mosimane brother kwenye football unazungumzia makocha wakubwa kwenye bara la Afrika. Unamzungumzia Pitso Mosimane atoke kwenye timu ambayo analipwa zaidi ya milioni 300 kwa mwezi, kwa wiki, aje katika timu ambayo toka Mungu kaitengeneza dunia 1935 Yanga inazaliwa mpaka 2023 hajawahi kumlipa mwalimu 50,000 milioni 50 kwa mwezi. Si unanielewa vizuri? Unamzungumzia Pitso Mosimane hupi? Wa kutoka Mbagala Kimbangulile? Pitso Mosimane unaozungumzia kutoka kwetu Mwanamtoti, au Pitso Mosimane unaozungumzia wa South Africa? Kwanza niweke sawa mtangazaji. Kuja Dar es Salaam Africa si kitu hakiwezekani. Tuambizane tu ukweli.
Mlisema Aziz haiwezekani na watu wakamleta hapa.
Ya, amekuja na watu wengine walisema haiwezekani, lakini sisi watu wa mpira tulijua inawezekana. Leo mchezaji wa kweli huwezi kumlipa dola 10,000, maana yake milioni 24. Ndio kiwango cha mwisho cha wachezaji wetu wa Tanzania wengi wachezaji wa nje kulipwa hicho kiwango. Sasa sikiliza nikupe somo dogo la Watanzania linalotuangusha. Mindset zetu muda wote tunafikiria kwenda kucompete nao wakubwa kwenye pitch. Ni sehemu ambayo kwenye pitch inakwenda kutokea tu matokeo ya ajabu. Na ndio maana leo unaweza kumsikia Simba kamfunga Al Ahly. Hayo ni matokeo tu ya football, si ndio? Lakini kwa nini tunafikiria kila siku kwenda kucompete nao kwenye dakika 90? Kwa nini tusifikirie hawa watu tucompete nao katika mashindano nje ya uwanja? Maana yake tuwe na uwekezaji bora tuweze kucompete kugombea kwa wachezaji. Leo Yanga wanamkosa Nabi, si kwa sababu tu Nabi amemaliza mkataba. Alichokuwa anataka Nabi apewe na Dar es Salaam Young Africans wameshindwa. Alichokuwa anataka Nabi apewe amepewa na Kaizer Chiefs, anakwenda wapi? Tunashindwa kucompete na hizi timu kwa sababu aina ya uchumi tuliokuwa nao umekuwa shida. Ni washauri tu viongozi wetu. Ni kweli tunahitaji timu zetu kushinda, lakini pia timu zetu tunahitaji kwenda kuwekeza katika uwekezaji sahihi ili kuweza kucompete na Kaizer Chiefs, ili kuweza kucompete na Mamelodi, ili kuweza kucompete na Al Ahly, ili kuweza kucompete na Enyimba, ili kuweza kucompete na timu zote kubwa, ili kwa sababu hivi vilabu vikubwa vya nje ya nchi vimetufanya sisi kwa mascouting. Nielewe vizuri shehe wangu hapo. Hivi vilabu vikubwa, maana yake nazungumzia timu kubwa kutoka nje ya Tanzania. Simba na Yanga tunafanya kwa mascouting. Hakuna mchezaji tunayeweza kumzuia, sio Simba wala sio Dar es Salaam Africans. Mamelodi wakamtaka, Al Ahly wakamtaka, Al Ahly Osasuna wakamtaka, sisi tukamzuia. Tunao uwezo huo. Leo unalala unaamka, unaona watu wa Dar es Salaam Africans hawana maana, eti unamwambia Pitso Mosimane aje. Labda inawezekana kuja kwa sababu kuu moja. Watu siku zote wenye hela kuna muda mwingine wana imani kurudisha kwa watu ambao wasichokuwa nacho. Akiamua tu kuwapa huruma nije kuwasaidia pia inawezekana, lakini sio kwa kukaa mezani kujadili mikataba, tutakupa kiasi hiki Pitso Mosimane. Unajua Saudi Arabia analipwa mshahara bei gani sasa hivi? Kwa wiki anachukua milioni 380 brasa, siku 7, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unaingia mzigo. Unaweza ukamleta kule Mchafukoge? Unaweza ukamleta kule Mchafukoge? Unakujua Mchafukoge? Kule nikokaa Yanga sio Jangwani, kule kunaitwa Mchafukoge.
Unajua shida nyinyi ni sawasawa sisi Wandengereko na Wazaramo. Kuna majina mengine unasikia huyu anaitwa Tunu, kuna jina lingine hapa anaitwa Togopane, kuna mja mwingine anaitwa huyu Sauda, lakini akitoka kwenye maeneo yake akienda huko anatafuta jina la kizungu, anasema unajua mimi naitwa Joyce bana. Wewe uitwi Joyce, wewe unaitwa Tuogopane, kule kuitwa Jangani, kule kunaitwa Mchafukoge.
Sawa. Umesema hapa Tanzania tumekuwa na tunafanya kama kwa maskauti. Fiston Mayele kabakisha mwaka mmoja, wamekiri Yanga wenyewe kwamba Mayele ofa nyingi zimekuja mezani. Katika ofa nyingi zimekuja mezani, hata wao pia wamepeleka ofa pia kwa Mayele katika hizo nyingi, kwa maana sisi pia tunahitaji uendelee kubaki kwenye huduma yako. Namna unavyomwona Fiston, kuna nafasi mwakani tena watu wakaendelea kutetema?
Kwanza kabla ya kujibu hili swali vizuri, ningetaka kujua timu gani zimeleta ofa kwa Mayele. Maana yangu nini? Nataka kujua kushindanisha na compete katika Dar es Salaam Young Africans wamempa ofa Mayele na watu wamempa ofa Mayele. Kwa sababu ninaweza nikajibu kumbe Majimaji ya Songea pia nao wameleta ofa kwa Mayele. Si umeelewa vizuri? Lakini niseme tu ikatokea bahati mbaya Fiston Kalala Mayele akatakiwa na Mamelodi, Fiston Kalala Mayele akatokewa na Al Ahly, hakuna mwamba anayeweza kuzuia ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini leo kama imetoka ofa kwa Mayele kutoka Singida Big Star, kama imetoka ofa kwa Mayele labda Ndanda, Mayele anaweza akabaki Dar es Salaam Young Africans.
Lakini kama timu nyingine kutoka nje haiwezekani.
Brother, this is football. Mpira ni pesa. Mayele anakuja interview yake ya kwanza anawaambia waandishi wa habari na Watanzania, nimekuja Tanzania kutafuta pesa. Hakuna, sikudanganye mtu aniyesema kuna mchezaji yoyote aliyotoka nje ya nchi amekuja ndani ya nchi kuja kuleta mapenzi, mchezaji huyo hayupo. Watu wamekuja kutafuta pesa. Haiwezekani leo ikatoka klabu ikawa ina ofa kubwa dhidi ya Mayele. Lakini ngoja nikwambie, namheshimu sana Mayele mimi. Ni mchezaji mzuri, lakini mchezaji ambaye amekuja kuandika historia kubwa kwa Tanzania. Tofauti na Tanzania hakuna sehemu aliyowahi kuandika historia kubwa. Na kwangu mimi ukinieleza, kwa sababu football ya Tanzania naijua, nasema Mayele ni striker anastahili kuheshimiwa, lakini wa kawaida Yanga hajawahi kutengeneza story kupita watu ambao waliopita Dar es Salaam Young Africans. Mtu wa kwanza kaandika story kubwa kuliko Mayele Dar es Salaam Young Africans, kuna mtu anaitwa Mohamed Hussein. Mechi ya mwaka mmoja tu ya msimu katika nchi amefunga goli 26. Mtu wa pili aliyekuja kufanya mambo makubwa Dar es Salaam Young Africa anaitwa Geoffrey Ambani kutoka Kenya. Mechi yake ligi yake ya mwaka wa kwanza amekwenda kufunga goli 24. Mtu wa tatu ameandika rekodi kubwa ya ufungaji katika Dar es Salaam Young Africa anaitwa Liton Makambo, mzee wa kuwajaza. Kabla hajamaliza ligi amepiga yule mwanaume goli 19. Wai Mayele goli 16 miaka miwili. Hajamfikia Mistambo wala hajamgusa Kagere. Amefanikiwa Mayele kwenye ushangiliaji, sio kwenye kufunga. Vitu tu vya kawaida kwenye kufunga.
Bwana asante bwana.